Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Exclusive kupitia Rick Media tumekuja kumtembelea dada yetu Shilole Shishi Food. Of course kila siku anakuwa na kitu kipya eh? Shilole bana, mara ya kwanza nimekuja kwenye Shishi Food ilikuwa na muonekano fulani hivi mzuri, lakini sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea kwenye Shishi Food. Shishi, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa? Hongera sana kwanza, naona kila siku unafanya mabadiliko Shishi Food. Mabadiliko ya Shishi Food huwa yanachukua muda gani kwanza?
Mabadiliko ya Shishi Food wanachukua kila baada ya miezi 6 ama miezi 4, anabadilisha furniture na kubadilisha vitu vingine kwa sababu ya kuweza kumaintain sehemu yangu kuwa nzuri zaidi na ya kuvutia, na kwa wateja wangu waweze kuona kwamba kuna vitu ambavyo vipo vizuri kila siku. Yeah.
Kwa kila baada ya miezi 6 tunaweza kuja kufanya gulio hapa kwa Shishi Food tukapata vifaa.
Sana tu, sana.
Hakuna wafanyabiashara labda ambao wanakutafutaga Shishi, nahitaji vifaa kama hivyo, pengine labda kwa sababu hawafahamu. Kwa wale wanaofahamu labda kwamba jamani, mimi kila baada ya miezi 6 nauza vitu vyangu, hakuna wafanyabiashara wote ambao wamejitokeza labda kununua vitu vyako? Maana tunajua mbele mbele kule bana, nakuta kiatu cha Chris Brown anachokivaa miaka 3 nyuma kija kukiuza sasa hivi kinakuwa kina thamani zaidi kuliko mara ya kwanza.
Sikuwahi kufikiria hivyo, labda nianze kufikiria sasa hivi. Yeah. Na nadhani watu watapenda sana kwa sababu wengi wanapenda the way ambavyo nafanya na design zangu. Kwa hiyo wanaanza kuniambia, wananifuata DM, wengine wananipigia simu, "Shishi, tumependa the way ambavyo umetengeneza kwenye restaurant yako." Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho na mimi napenda kuwa inspire wengine waweze kutengeneza restaurant nzuri. Unajua ukiwa na restaurant nzuri hata chakula mtu anakula kwa kuenjoy, mazingira masafi, yanapendeza, yani unatamani kukaa kula na kulala.
So far kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye Shishi Food sasa hivi baada ya kufanya mabadiliko hayo tu ya vitu, labda kuna kingine kimebadilika?
Shishi Food imeongezeka vitu vingi, tuna VIP nao hii ndani huku kuna VIP. Mbele pale kama umeona nimejenga banda la kubwa la makuti la thamani ya shilingi 10 million. Kwa hiyo napenda kuongeza kutokana na watu wanavyokuwa wengi kuja kupata lunch na dinner. Kwa hiyo ndio mafanikio ambayo nayapata. Nikipata hela naekeza kwa ajili ya kutengeneza sehemu nyingine nzuri. Yeah, that way umeona kuna sehemu yangu nyingine hiyo hapo nimetengeneza kubwa, lakini ile pale inaitwa Igunga na ina sehemu zangu nyingi ni za kuanzia wilaya, vijiji nilikotoka kote kuna vibao nimeviandika kule ya.
VIP ya Shishi Food iko vipi? Ukiingia VIP kwamba bei inaongezeka au inakuwaje kwaje?
Yeah, ukiingia VIP bei inaongezeka.
Mwenzangu,
Kama ukitaka bia ya labda 3,000 unaweza ukauziwa 5,000, bia 4,000 unaweza ukauziwa 6,000, 2,000 mbili ama bukubuku zinaongezeka hapo.
kuna kitu gani cha tofauti sasa kwenye VIP huko?
Kuna vitu vizuri, full AC, TV, yani makochi mazuri, una relax mwenyewe peke yako. Unaweza kuwa na meeting zako fupi fupi, unahitaji kukaa na watu, yani ya secret, ukakaa mwenyewe ukaongea na watu wako unaowataka, watatu, wanne, 10, mnakaa na tunafanya booking pia. Yeah.
Bana Shishi, kwanza hongera sana. Kikubwa ambacho kimefanya sisi tukufate hapa ni ile picha ambayo umeiposti Instagram, lakini pia na video umeweza kufanikiwa kusambaza chakula tunahitaji.
Sambaza kuuza brand ya chakula changu.
Yes, kwa Wizkid. Connection ya Wizkid iko vipi?
Connection ya Wizkid iko kwa ajili ya Mr. Sunday, meneja. Unajua meneja yule mimi sio leo kuja hapa. Hii ni mara ya tatu tangu Morocco niko kule. Alikuja na msanii anaitwa Iyo mpaka nikafanya naye collab ya Toto Kiki Remix. Mara ya pili kaja tena nikiwa hapa. Mara ya tatu tena kaja akiwa na Wiz. Kwa hiyo yeye ndo amefanikisha hili jambo kwa sababu anaweza kuwa alikuja kwa ajili ya Wasafi Festival, lakini akaona sehemu gani ya kula chakula kizuri ambacho anakipenda sana, na akawaambia vijana wake, wasanii wake ni kwa Shishi. Yes, kwa hiyo Mr. Sunday ndo amekuwa sehemu kubwa sana kufanikisha swala langu la.
Connection ya Mr. Sunday na wewe iko vipi? Yaani mlijuana vipi?
Mr. Sunday ni
Why atoke Nigeria aje kwako Shishi Food, mna chat labda DM? Kuna kitu gani ambacho
hatutaki hata DM, mimi na namba yake na namba yangu. Kwa hiyo
ulipataje? Yaani hiyo connection wewe na Mr. Sunday.
alikuja connection ya Mr. Sunday kiukweli, ameifanikisha kijana anaitwa Ginex. Ginex ndio alifanikisha kunikutanisha na Mr. Sunday baada ya kumwambia kuna dada ambaye anamkubali sana Wiz. Kwa hiyo akamwambia tu nipeleke kwa dada ambaye pia ni artist ambaye ndio mimi. Kwa hiyo ndio connection yangu ilipoanzia pale.
Huyo Ginex ni nani?
Ginex ni kijana mmoja anafanya kazi pale Clouds. Yeah.
Kwa hiyo kawazari kiasi hicho. So far ulivyopata nafasi ya kukutana na Wizkid, kwa upande wake kwanza alipokeaje chakula chako, chochote ambacho alikizungumza labda Watanzania wanapenda kukifahamu pia?
Wizi tayari alikuwa ashapata habari zangu kutoka kwa meneja wake kwamba kuna Shishi, afu Shishi ni artist, big artist in Tanzania. So Wizi pia alikuwa anatamani kumuona Shishi. Ndio maana akasema Shishi, I want your food and I want to see you. Hii face to face. So nikaa nimeenda kuwapelekea chakula akiwa na Tiwa Savage, walienjoy chakula changu tu sana, wamependa. Unajua Tanzania tuna chakula kizuri sana. Umeelewa? Kwa hivyo nimeweza kuweka jina zuri la Shishi Food. Mimi nimeenda kama Shishi Food, sijaenda kama msanii. But mimi ni msanii lakini nimeenda kama brand ya chakula changu. Kwa sababu yeye atakuwa balozi mzuri kuambia wenzio wakija Tanzania kuna chakula kizuri kwa Shishi. Yes, target yangu ilikuwa hivyo.
Wizkid anapenda chakula gani?
Wizkid anapenda chips na kuku.
Chips na
Anapenda chips na kuku, na vegetable, mboga za kwetu za Igunga. Amependa sana mboga ya karanga ya kwetu Tabora, na vile vile amependa ugali. Yes.
ugali na nini?
Ugali dagaa na mchicha wa karanga.
Hakukuwa na kitete labda si chakula hichi kuonja onja mara nyingi au unapika sample nyingi ili utafute ile ladha ambayo Wizkid angeipenda?
No. Najiamini mimi ni mpishi mkubwa. Sio kwamba nimesomea ila ninayo idea. I love cooking. You know? So nilijua kwamba chakula gani kimpelekea atapenda. Na kile nilichomwambia, nilichokipika, nilichompelekea ndicho alichokipenda. Yes.
Sawa, mawasiliano ilikuwa vipi?
Tumeongea vizuri, yani mimi Kiingereza najua, unajua. When it comes to serious issue, business, we can talk.
Lakini mle ulipochokiongea kwenye ile video Shishi.
Yeah, tumeongea na hiyo video sio fupi, ni ndefu, lakini nimepost hiyo, tutaki kuwapa nyingine. Yeah. Kiukweli nasema na appreciate kwa Wizkid na Tiwa, umefanya vizuri kwa kuweza kunisupport na kupenda chakula changu. Na vile vile kuitangaza chakula changu sehemu zingine ambazo wengine walikuwa wakihisi tu Shishi Food like Shishi Food. Hii Shishi Food ni brand kubwa. Shishi Food inalisha watu wengi. Shishi Food ina save catering nyingi kwenye mashughuli ya maharusi, misiba na kila kitu. Umeelewa eh? Yeah.
Labda utuweze kutugusia kidogo bwana Shishi. Tunaambiwaga tu bwana Shishi, naniliu Wizkid na Tiwa Savage wale ni wapenzi. Wewe ulivyoona vipi?
No, mimi sijaona chochote. Hamna chochote. Mimi sijaona kitu kwa kweli.
Unapeleka chakula hotelini wewe?
Nimewapeleka ndio, lakini sijaona kama kuna uhusiano wowote. Siwezi kujua.
Sasa Shilole. Sikia mtu kuna chumba chake pale mamangu.
Nimewakuta kwa chumba kimoja, sasa mimi nitasema kwamba company walikuwa sio peke yao, walikuwa kuna watu wengine pia. Yeah.
Wewe ulivyoona kabisa, unaona kabisa. Unajua Shilole ni mtabiri mzuri sana, alafu una experience na mastar, hasa mahusiano na mastar.
No, siwezi kutabiri mapenzi ya mtu. Siwezi kutabiri mapenzi ya mtu. Siwezi kutabiri mapenzi ya mtu, yeah.
Kwa upande wa Wizkid yeye aliweza kuelezea vipi muziki wa Tanzania labda kwa upande wake kama ulipata nafasi kuzungumza?
Muziki wa Tanzania anasema unazidi kukua kadri ya siku zinavyokwenda na anapenda Tanzania. Yeah.
Hujamgusia gusia labda wao wanawezaje kutoboa kimataifa?
Nilimwambia na akasema wao wamesomea sana sound engineer ya muziki. That's why. Sisi kwetu bado
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinafelisha muziki wa Tanzania ni swala zima la sound, yani ile
sound engineer. Yaani beats kubwa zile ambazo beat unainunua. Aliniambia siku moja Mr. T akaniambia Shishi, sisi sio kama tuwezi kutengeneza muziki mzuri, lakini kuna vitu vinanunuliwa kwa gharama kuanzia milioni 10 kuendelea. Za
faa kwa ajili ya kufanya muziki huo mzuri ujae, wakina Rihanna wakubali, clubs za mbele waweze kupiga.
Yes, iko hivyo. Yeah.
So, sasa Shilole
Hii sio profession, sio profession.
hapo hapo hivyo hivyo professional.
I'm not a professional kwa ajili ya kwenye sound engineer, sio professional.
Sasa Shilole ile banda tu pale umeweka kwa milioni 10. Aufikiri sasa kanunua hivyo vifaa sasa Shilole uinvest kwenye muziki ambao umekutoa?
Plan yangu kwanza iko kwenye chakula. Basi kwanza kwa sasa hivi nimalize hapa, alafu nitaronji soon as possible and then ninaanza sasa kutoka nje kwa ajili ya muziki. Yes. Sababu tayari na connection kubwa.
Katika 100% Shilole una asilimia ngapi za kufanya collab na Wizkid?
Nina asilimia 95. 5 tumwachie Mungu.
Hiyo 5 tu. Kwa namba Wizkid unayo mwana sasa mna chat.
5 tumwachie Mwenyezi Mungu.
Kama Namuona vile producer atakapata nafasi ya kuproduce hiyo ngoma.
Yaani wananikubali, wanaona kina, hey, Shishi baby, she what's up Shishi, unajua Nigeria ni magiant eh. Shishi baby, what's up, what's up? Cool nigga. Yaani wananikubali kiufupi. Mimi na damu ya kupendwa na watu. Kwa hiyo mtu usiingilie damu yangu na upendo. Mimi napendwa na hii ni Mungu kanipa damu ya kupendwa. Yeah.
Bwana, good news kutoka kwa Shilole bwana, ndio hivyo nakwambia kwamba Shilole muda wowote ana asilimia 95 za kushusha kolabo na Wizkid. So ni kitu ambacho tunapaswa pia kukisubiri.
Sio tu Wiz and Tiwa.
Na Tiwa Savage.
Yeah. She is a good girl. Charming girl. I like the girl. Tiwa. Yuko vizuri.
Kwa ulichokiona labda shortly tu Shilole, kwa muda mfupi ambao umekaa na Wizkid, umekaa na Tiwa Savage, tofauti na wasanii wa Bongo, wao wako vipi?
Wale unajua kinachotokea hapo ni nini? Wako peace na wanatamani kuzurura sana. Ila sometimes unajua management ndio hivyo.
Kwa upande wa tabia zao labda wana behave hivi.
Wana behave vizuri kabisa, yani wanapenda watu, kiufupi wanapenda watu. Yeah.
Haya bwana, hongera na tunategemea collab kati yako na Wizkid na Tiwa Savage.
Omba Mungu mwaka huu unaenda, mimi sina pambana na sina tafuta hela. Kama hela natafuta basi nitafanya kila kinachowezekana. Yes.
Mwanao vipi? Umemuona mwanao mdogo wako, sio kakako? Kakako yuko Marekani bwana.
Roma. Roma kapiga picha moja nzuri kaniambia basi sawa Shishi. Hata hii pia unaionaje hii? Nikamwambia hii kali mwamba.
Shishi ungempata hata tunda lako ila ondoke nalo.
iPhone. Ah.
Ona simu aliondoka nalo baki kimeo.
Si ameenda kazini atanunua simu mpya mwamba. Sema ile simu ile picha alizokuwa nazipiga. Unaona kuchamba kunasaidia eh? Vile vichambo vyangu vimemfanya akatafuta kameramani. Piga picha kali.
Shishi kama vile kama una kawivu vile kakwenda Marekani.
Wewe una sina mimi nimeenda Marekani mara ngapi? Mimi huyu ndo kwanza. Hebu unajua kwanza Roma ni mkubwa kuliko mimi. Lakini mimi nimeanza kumtangulia kwenda Marekani. Nimeenda Marekani mara 4. Yeye ndo kwanza ameenda saizi na miaka 40. Mimi nimeenda Marekani na miaka 22.
Roma umesikia hayo?
Namwambia ukweli. Alafu ajipange, akija Marekani atoe hata ngoma na msanii wa Marekani. Sio ameenda tu kuangalia kupiga picha kwenye makanisa. Kaenda kupiga picha sijui kwenye acha hayo mambo. Atafute wasanii apige nao collab.
Pole yako stamina bana. Roma mwenzako ndo ashafika Marekani bado stamina.
Stamina ni andunje sana, hawezi kufika Marekani.
Okay, Shishi bwana, wewe ni dada, si ndio? Umepitia mengi sana kwenye muziki wako, lakini pia hata lifestyle ya kawaida tu. Kuna changamoto nyingi pia umezipitia kwenye maisha yako, haswa masuala ya mahusiano ulipitia nyuma na mpaka umefika hapo, ni hatua kubwa. Sasa hivi kitu ambacho kina trend of course kwenye mitandao ya kijamii ni situation ambayo ipo kati ya Ebitoke na mpenzi wake Mlela. Kidogo nikuulize wewe kama dada ambaye pengine umepitia changamoto kubwa sana
Siwezi kujua kama ni kiki ama ni reality.
katika picha sasa ambayo umeiona, ikiwa kama reality ile picha ambayo sisi tunaiona sisi nje.
Sio nzuri. Ikiwa ni reality pia sio nzuri. Ikiwa ni kiki ni bad zaidi. Kwa sababu watu wataanza kuwachukulia kama wanatengeneza kiki kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kuna vitu vingine vya kufanyika. Unajua tunawafundisha nini wanaoangalia kwenye mitandao. Wengine ndio kwanza wanaingia kwenye mitandao leo. Kwa anahisi labda ni kweli. Kumbe unatakiwa ukiwa na mpenzi umfanyie hivi akikuacha. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna tu nzuri ya kuweza kuongea wao kama wao na wakaelewana. Mimi nawapenda.
Kuna baadhi ya watu inaonekana kama vile wanatupa sana lawama kwa Mlela kwa situation iliyotokea kwamba anamenyasa, unajua anatumia wanawake na nini na nini.
Tuone kwanza kama ni kiki ama si kiki, tuone kwanza. Mimi bado sina uhakika.
Okay, let's say ni kweli niko hivyo. Kwa hiyo nadhani kwamba Mlela anapaswa au mmoja kati ya
Ingekuwa ni kweli wasingefanya hivyo bwana. Huo ni uongo. Ingekuwa ni kweli wasingefanya hivyo.
kitu gani sasa ambacho unaweza kumshauri Ebitoke katika situation ambayo ipo nayo sasa hivi?
Wote wakae tu chini watafakari. Kiki zina mwisho kama ni kiki. Basi ni hivyo tu.
Kitu gani Shilole ambayo ushawahi kuifanya unaijutia ukikamba kabisa, ila ulikuwa utoto ule mimi?
Ule mambo nilopitia ni tattoo zangu ndo najutia mimi, haki ya Mungu. Mpaka leo mimi najutia sana kuchora tattoo.
Hautamani kabisa yani
Tamani, yani natamani naona mtu anachora tattoo namuombea, yani naomba tamani nimwambie usichore.
kwa nini?
Unajua huu ni ujana. Na kiukweli yani tattoo sasa hivi ndo naona ubaya wa tattoo. Sababu na akili zangu, no, kwa sababu na akili zangu timamu, nimekuwa kiakili.
Upi labda kwa mtu ambaye
Alafu kitu kingine ama kitu kibaya kama kufuata mkumbo, Ama yaani kufuata mkumbo wa mtu kwamba amefanya, marafiki ambao wanakushauri. Chora tattoo umelizia, usichore tattoo kwamba nataka kufanya kwa sababu fulani kafanya. Mimi kiukweli nasema tena, nachukia tattoo zangu nilizonazo. Mimi ni Muislamu. Zamani nilikuwa mtoto. Yaani marafiki waliokuwa wananizunguka pia hawakuwa wazuri kwangu. Kwa hivyo sasa hivi nina akili timamu na naelewa, natamani, lakini nataka niende Sweden, nitaenda kuzifuta. Na safari ya kwenda Sweden nitafuta. Nikifanikiwa nitaonesha pia.
Kwa ni gharama ulivyoulizia sasa, gharama gani ambazo unaweza ukaziingia kufuta tattoo zako zote za mwili?
Kama dola 2,000.
Kwa ni kama milioni 4 na ushei hivi, nenda milioni 5. Jumlisha na nauli hela nyingi sana.
Nauli iko tofauti, hiyo ni kufuta tattoo.
So unawasihi vijana na wasichore tattoo.
Usiige kitu. Yaani usiige, acha. Kama unaona hiki kitu nakifanya baadaye kitakuwa uwezi, unajua baadaye hamnaga kujua kama kuna baadaye, ila unafanya tu kwa muda huo. Kwa mimi kama dada yao nataka niwaambie ukweli. Swala la kuchora tattoo sio zuri.
Ukiachilia mbali labda swala zima la imani, Uislamu, kuchora tattoo si vizuri. Ukija sasa katika maisha ya kawaida, tattoo ina athari gani kwako wewe kama labda kuna baadhi ya sehemu huwezi kwenda?
Kwangu mimi haina no. Kwangu haina athari yoyote. Haina athari yoyote kabisa. Na hainizuii kufanya chochote, lakini tu sio nzuri. Kuna wakati mtu unakuwa ya unaanza kujikuta kwa nini nilifanya hivi? Unajielewa, unanielewa? Kwa hiyo tuwaambie vijana wetu kuna vitu vingine sio vya kuiga.
Pole sana. Sababu unaonekana umeongea kwa uchungu, yani it's like
Yaani mimi sipendi, nachukia basi tu ndio hivyo.
sawa. Shilole bwana, nashukuru kwa muda wako, tunashukuru sana.
Thank you so much. Asante sana pia. Yeah.
Tunategemea tu hiyo collab na Wizkid. Mwenyezi Mungu abariki, atupe afya na of course wasanii wengi kama hivyo.
Wasanii wengi kubwa tu.
Sawa, nashukuru, all the best.
Thank you so much. Welcome again.